Aliyekuwa mke wa kiongozi wa Irani amefariki dunia leo baada ya kujiuguza majeraha yake ambayo aliweza kuyapata hapo juzi kutokana na milipuko ambayo inaendelea ama mabishano ambayo yanaendelea na Marekani. Ripoti ambayo imeweza kutolewa leo kwamba aliyekuwa mke wa kiongozi mkuu wa Irani ameweza kufariki leo baada ya kujiuguza majeraha na majeraha haya ambayo yameweza kumzidia. Na kiongozi mkuu wa Irani anadaiwa kwamba tayari ameshaiaga dunia, hayupo tena, lakini majibizano kutoka Irani pamoja na Marekani bado yanaendelea. Irani kwa sasa hivi kitu ambacho anazidi kukifanya ni kwamba anaangalia mashina ya Marekani ni wapi ambako ameweza kuwekeza, kwa maana sasa hivi kuna taarifa ambazo zimeweza kutoka kwamba Irani wameweza kutoa taarifa kwamba wanajua wapi ndege za Marekani kaweza kuzipeleka, lakini pia silaha zake ni wapi sehemu ambapo ameweza kuziweka. Sasa Irani wanajipanga zaidi ili waweze kuvamia ama waweze kushambulia katika eneo hilo. Kuna video ambazo nimeweza kukuwekea hapa kama unavyoona, kutokana na milipuko ambayo ilikuwa inaendelea. Vita inazidi kuchukua nafasi kubwa sana na mtazamo katika dunia unazidi kuchukua nafasi kubwa sana. Kwa sasa hivi tunaweza tukaizungumzia Irani kwa maana haina sapoti na hakuna mtu yoyote ambaye wamekuja kumuunga mkono, lakini Marekani kuna watu kadhaa ama kuna mataifa kadhaa ambayo yanaendelea kumuunga mkono Marekani. Sasa Irani kwa sasa hivi anachokifanya ni anapambana yeye mwenyewe kwa nguvu zake. Ikumbuke kwamba Irani wana teknolojia moja ambayo wanatumia drone, na hawa hapa ni watu ambao ni wabadi zaidi katika kutumia drone. Kuna drone ambayo tunazidi kuziona za watu tofauti tofauti ama katika mataifa tofauti tofauti ambayo yanaendelea kutengeneza, lakini Irani ya kwake nadai naweza kusema kwamba ni mwisho ni zaidi, yani kwamba ni mwisho wa matatizo. Sasa kuna mbinu mpya nyingine ambayo wanakuja nayo kutokana na taarifa ama kutokana na taarifa ambazo zinazosemekana. Hizi video ambazo nimeweza kukuwekea hapa ni video ambazo zilikuwa zinalipua katika maeneo tofauti tofauti, na vifo ambavyo tuliweza kuripoti hapo jana vilikuwa ni vifo 201, lakini pia majeruhi walikuwa ni 700 na kitu. Sasa na imani kabisa kwamba mpaka kuamkia siku ya leo ama muda huu hapa ambao tunaongea kutakuwa na vifo vingi ambavyo vimeweza kuongezeka, lakini pia majeruhi watakuwa wameongezeka. Taarifa ambayo nilikuwa nimekuletea hapa na ni kuhusiana aliyekuwa mke wa kiongozi mkuu wa Irani ni ameweza kuiaga dunia kutokana na majeraha yake ama majeraha ambayo yameshindwa kupona na ameweza kuiaga dunia. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumtanguliza salama. Lakini pia hii hapa picha hii hapa ambayo unayoiona hapa, hawa ni viongozi kadhaa ambao wameweza kutokea Irani pale, na pia viongozi hao hapa wamedaiwa kuweza kuiaga dunia. Una maoni gani kuhusiana na mambo ambayo yanayoendelea? Achia katika uwanja wa comment hapo, lakini usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Like video hii hapo, uwe mtu wa kwanza, bonyeza alama ya kengele. Mimi nakuacha na video hii hapa, tukutane katika taarifa nyingine.